Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa siku ingine. Mungu amenipa neema ya kuweza kuongea neno lake. Kwa majina ni Pauline Mbithi. Nawakaribisha tena katika kipindi cha Sikia Neno la Mungu. Na wakati huu Mungu amenituma tena kuweza kuendelea na kitabu cha Joeli. Kifungu ni kile cha kwanza na mstari ni ule wa 3 na 4. Alafu tena tuende kifungu cha pili mstari wa 11, 14 mpaka 25, 26. Na kwa neema zake Mungu utaweza kuleta ujumbe huu na utabarikiwa, maana yeye asikie neno la Mungu ubarikiwa. Nitaenda kusoma kwa neema zake Mungu. Biblia inasema, waaribuni watoto wenu habari yake, watoto wenu waambie watoto wao, na watoto wao waambie kisasi kingine. Yaliyosaswa na tunundu yameliwa na nzige, na yaliyosaswa na nzige yameliwa na parale, na yaliyosaswa na parale yameliwa na mandumandu. Kifungu cha pili mstari wa 11. Naye Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Naam, matua yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kutisho sana, na ni nani awezaye kustahimili? Mstari wa 14. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Hilo neno la Bwana siku ya leo. Wakati ule tuliangalia jinsi Joeli aliweza kutumwa katika nchi ya Juda, kaweze kuongea na watu wa Juda, kwa sababu nchi ya Juda dhambi ilikuwa imeingia sana, na tunaona janga iliyowapata. Tunaona parale wanakula, nzige wanakula, tunundu wanakula na mandumandu. Lakini tunapoangalia mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba waharibuni watoto wenu. Yaani waambieni watoto wenu habari hii. Wajulisheni ni nini kinachoendelea. Kwa sababu tunapoangalia kifungu cha Zaburi 78 mstari wa 4 inasema ya kwamba waelezeni sifa za Bwana, ukuu wake na matendo yake. Lakini leo nataka tujue ya kwamba kuna jambo Mungu anataka tusungumzie na tuliangalia kwa undani sana. Wakati Joeli alipokuwa anaongea anaambiwa waambie watoto wao. Ni vizuri sana hata kipindi hiki cha corona inayotusumbua mawazo na akili dunia nzima pamoja na nchi yetu, tuwaelezee watoto wetu ni nini ambacho kinachoendelea. Ni kwa sababu wengi hata hawaelewi ni nini, hawaendi shule, hawaendi makanisani. Baba amekosa kazi, mama amekosa kazi. Mbona tunaambiwa tusiende mashambani kwa sababu gani? Ni vizuri watoto wapate kuelezewa, waambiwe nini kinachoendelea, na waambiwe matendo ya Mungu jinsi yalivyo makuu na kazi yake jinsi ilivyo kuu katika maisha ya mwanadamu. Na tunapoangalia mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba iliyoliwa na nzige, mandumandu walikula, tunundu walikula. Tunaona korona ikiingia nchini kwetu na pia inaingia katika dunia nzima. Lakini swali ni je, ni nini inayokuja baada ya hiyo? Ni vizuri sana tukapate kuomba Mungu tusiweze kupata na janga lingine kama hili. Mungu aweze kulizuia, atuondolee kabisa, ili tukapate kuweza na kuwa na neema yake Mungu wetu aliye hai. Tunapoenda katika kifungu cha pili tunaona ya kwamba Biblia inasema Bwana anatoa sauti juu ya jeshi lake. Inamaanisha ya kwamba wakati huu janga inaingia katika nchi ya Juda, Mungu ako nyuma hili jambo. Maana anasema ya kwamba, Joeli anasema ya kwamba Bwana anatoa sauti juu ya jeshi lake kuhusiana na vituo. Yaani video zilikuwa zinafuruka, zinaenda zinakoma mahali, zinakaa hapo, zinamaliza kila kitu. Mungu mahali pale alikuwa kati ya ile janga.
Na ni vizuri sasa tujue ya kwamba Mungu anatumia njia zozote kuwarudisha watu wake katika njia zake, maana anatupenda sana na hataki hata mmoja apotee. Lakini hapo angalia mstari wa 13, 14 na 12 nasema ya kwamba turudieni Mungu, tutarue mioyo yetu wala si mavazi yetu. Tuende kwa Mungu kwa imani na kumwona na kumulilia sana, ili akaweze kutubarikia na kutuondolea janga hili. Lakini mstari wa 14 anasema ya kwamba ni nani ajuae Mungu akirudi atatufanyia nini? Tunapomulilia Bwana na kujitakasa katika usafi na katika kukaa katika njia Mungu anazotaka tuenende, Bwana hana budi kutubarikia tena kurudishia chote tulichopoteza. Wengi wamepoteza kazi, wengi wamepoteza afya yao, wengi wamepoteza amani, wengi wamepoteza utulivu. Mungu ako na haki ya kuturudishia kila kitu. Maana Mungu katika utawala wake hakuna siku atachoka na hakuna kitu kinamshinda Mungu. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu ako tayari kuturudishia chote tulichokipoteza hata wakati wa corona. Kiangalia mstari wa 25 26 inasema ya kwamba Bwana ataturudishia chochote tulichokipoteza. Tuenende mbele zake Mungu tukamwambia kwamba Mungu hatuwezi. Tuende mbele zake Mungu tumwambie kweli mpaka hapa tunakuhitaji. Tuende kwa kunyenyekea na kumulilia sana na kutubu dhambi zetu. Na katika hali hiyo Mungu atatuokoa na atatusaidia. Tuambie watoto wetu nini kinachoendelea sasa. Na tuombe Mungu sana tusije tukapata janga ingine kama hili linaloendelea sasa. Inaweza kuwa mbaya zaidi kuliko iliyo sasa. Tumuombe Mungu aweze kutusamea. Na kwa neno hili twende tukaombe. Barikiwe. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru tena siku ya leo kwa sababu uaminifu wako na upendo wako. Ili ni neno lako katika nabii Joeli, Jehova, imeletwa kwa watu wako tena mara ya pili. Unasema ya kwamba tukawaambia watoto wetu matendo yako na mambo yanayoendelea hata sasa, maana wengine hawajui hata hawaelewi. Kwa sababu baba amekosa kazi, mama amekosa kazi, shangazi amekosa kazi. Kwenye tunaokaa tutoke, hatuendi mahali popote pale. Ni vizuri Mungu kwa neno lako na kwa kusikia neno hili watu wakaelezewe na wafahamu. Lakini naomba mbele zako Mungu utuondolee njanga ili. Hata kama kuna lingine lao la kuja, Mungu tunaomba kwa jina la Yesu Kristo ukatuondolee. Maana wewe katika kila hatua maisha ya mwanadamu umo katikati. Na Mungu anatumia njia zako nyingi sana kurudisha watu wako kwako. Bwana, katika hali inakuomba na nyenyekea mbele zako. Turudishie tulichokipoteza Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni dhambi tusamehe, tutakasa kwa rehema na neema zako. Barikia nchi yetu Bwana tunapozidi kukuomba na kukuita. Mungu tusaidie, maana mambo yote kwako yawezekana. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwe sana.